Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwakaribisha wanaotutazama katika TV yetu ya Gospel Voice TV. Naona tutazama kwa Facebook na YouTube. Hapa ni Mwileli CFF Mount Carmel. Tunawakaribisha sana katika ibada ya mchana wa leo. Mungu abariki sana mnaposikiza, na najua kwamba Bwana atainua hamu zenu za kumpenda na hata kumjua zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Ninataka kuzungumza bado kuhusu the encounters za Mungu, na mahali nimefika nilikuwa nataka tu nisisitize jambo moja kwa sababu ya season ambayo tuko kama kanisa. Kasema seasons ni kweli ni Mungu huziweka. Masaa, nyakati na majira yako mikononi mwa Bwana, ni Mungu huitawala. Na katika season, kila season ambayo naiweka kuna kile ambacho nataka kukamilisha. Wakati huu tunaoishi, kanisa linakosa kuelewa majira gani ambao tuko, ama linakosa kuelewa jinsi ya kutembea katika hayo majira. Jinsi ambavyo kuna majira ya wakati wa jua, kuna wakati wa kiangazi, kuna wakati wa baridi, kuna wakati wa mvua. Na kila mwanadamu anayejua ya kwamba wakati wa baridi ni wakati wa kuvaa manguo ambayo ni ya joto. Wakati ambapo ni wa kiangazi, unajua ni wakati ambapo ninafaa kuvaa manguo ambayo si mazito sana kwa sababu ya joto. Hivyo hivyo ndivyo nasi tunahitaji kuelewa nyakati ambazo tunazoziishi ni gani, ili ya kwamba tuweze kuishi, kuweza kuingiana katika huo mpango wa kiungu ambao Mungu ameweka, kwa sababu hayo majira hayatadumu milele, yatakuja kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nataka niweze kuongea hili neno, niliguza kidogo, niliguzia ya kwamba tuko katika season ya leo, na ningependa tu tuelewe kulingana na maandiko, kwa sababu Biblia tayari inakiri kuna wakati ulikuwa wa mitume ambao kuna wakati ulikuwa wa manabii ambao waliotembea katika in the Old Testament, waliotembea na malaika na waliojua njia tofauti ambazo Mungu alikuwa anajidhihirisha kwao. Lakini sisi katika nyakati zetu kuna jinsi ambavyo Mungu anavyotembea na sisi, na tunahitaji kujua ya kwamba hii opportunity isinipite nikajipata ya kwamba Mungu alinipita ama wakati wangu ulipita wa kutembelewa na Bwana na sikujua, ili hali Mungu aliweka ya kwamba sisi zote tuweze kufahamu, tujue, tutembee naye katika hiyo wakati. Maandiko katika kitabu cha Waibrania, in the book of Hebrews, Waibrania sura yake ni ya kwanza, Hebrews chapter number 1. Ningependa kusomewa, nitashukuru sana. Hebrews chapter number 1.
Waibrania mlango wake wa kwanza
Yes, kuanzia hapo mstari wa kwanza na mstari wake wa pili.
inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi,
Sikia. Kwa hivyo neno hili linazungumza kuhusu ya kwamba kuna nyakati ambazo na pia Mungu alizungumza na watu na alizungumza na manabii kwa njia tofauti tofauti. Si ati ya kumaanisha saa hizi ati ya kwamba manabii hawako, lakini kuna hizo nyakati ambazo Mungu alitembea kwa njia hiyo, alitembelea watu kwa namna hiyo. Ukisoma vizuri katika Biblia utaona ya kwamba wakati mwingine Mungu alikuwa anaitwa katika inua katika kizazi mtu mmoja, nabii mmoja, kama Elijah anainuliwa kwa kizazi kimoja, taifa mzima unakuta nabii mmoja ama wawili. Lakini katika nyakati ambazo tunazoziishi ni tofauti na nyakati zile. Mstari wa pili.
mwisho wa siku hizi amesema nasi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Kwa hivyo katika nyakati hizi anazungumza kupitia mwanae. Na ningependa hata tuelewe vizuri kwa sababu kuna jinsi ambavyo Yesu anafunuliwa kwetu. There is a way Mungu anafanya Yesu tumjue kupitia Roho Mtakatifu. Na Yesu mwenyewe akasema ya kwamba the Spirit of truth, when he will come, he will tell you all the truth, or he will reveal all the truth. Praise the name of the living God. And this truth was Jesus. So the Holy Spirit came to reveal Jesus. So katika kwetu kukutana na Mungu, ama jinsi Mungu anavyojitokeza kwetu nyakati hizi, anajitokeza sana na kupitia Roho Mtakatifu.
Kwa sababu hili ni jambo ambalo lililoahidiwa katika maandiko ya kwamba nyakati za mwisho wote wenye mwili watamiminiwa Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini wengi tumekosa kujua nyakati hizi ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu amemiminwa, na ni sisi kufungua mioyo yetu katika kumpokea ili aweze kukaa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakai nje, anakaa ndani yetu. Na kwa hivyo Mungu anafunuliwa siku hizi. He is encountering with us. Anakutana na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi hukutana na Roho Mtakatifu kwa njia tofauti, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu hawezi ukampatia limitation jinsi ambavyo atakavyojitokeza ama kujidhihirisha. Hata Mungu mwenyewe hauwezi ukamwambia utakuja kwa njia hii, atakuja kwa njia yoyote ile. Na ningependa usikie haya maandiko in the book of 1 Corinthians chapter number 2. 1 Corinthians chapter number 2. 1 Corinthians chapter number 2 and verses 10 to 12.
Wakorintho wa kwanza mlango wake wa pili mstari wake wa 10 hadi 12. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Sikia. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Maana Roho
So Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye anatumika wakati huu na kizazi hiki na nyakati hizi kufunua Baba na kufunua Mwana kwetu sisi. Praise the name of the living God. So we are encountering with God through the Holy Spirit. Lakini watu wengi sana wanadharau hili jambo. Na nipo nimi hili jambo huwa linanikera sana. Unakuta mtu amejazwa Roho Mtakatifu, amejazwa vipawa vya Roho, ameshukiwa na nguvu za Mungu, lakini anakosa kujua ya kwamba nafasi hiyo ilikuwa ya kipekee sana, iyabadili maisha yake milele. Lakini wengi tunapuuza kutembelewa kule. Wengine mnaambia Mungu nitembelee pasipo na kutumana. Ngai atumite Roho Mutheru. Mungu ametuma Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. He is revealing himself. Anakutana na sisi kupitia Roho Mtakatifu. Na watu wengi wanapuuza. Na ndio maandiko inasema kwamba do not quench, do not quench the Holy Spirit. Msiuzime moto wa Roho. Kwa sababu huyu tu ndiye mtakaye kumpitia, mtakaye mjua Baba kumpitia, ndio utaweza kukutana na Mungu kumpitia. Anajifunua kwetu, na hakuna kitu ambacho Roho Mtakatifu, he is not a lesser God. Si ati ya kwamba ni mdhaifu, si ya kwamba ati ni mdogo katika mamlaka ya kibingu. Hapana, ako na mamlaka sawa sawa na Baba na Mwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Lakini wengi tunapotembelewa, wengi mnaposhukiwa na zile nguvu, unaonanga ni kawaida tu. Nguvu za Mungu zinakuja juu yako, Roho Mtakatifu wa Mungu anakuja. Wengi huwa tunadharau na tunapuuza hili jambo na kuliona tu ni kana kwamba ni kawaida. Na maandiko inasema vizuri ya kwamba na manabii wa pale pa awali walitamani kuona nyakati hizi za neema, lakini hawakujaliwa hiyo neema, hawakupatiwa nafasi hizi. So tunaishi kipindi ambacho ni cha muhimu sana, kwa sababu ndicho kipindi ambacho ni cha kanisa la mwisho. Na maandiko inasema kwamba kanisa la mwisho litatembea na utukufu kuliko kanisa la hapo awali, kwa sababu ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu wa Mungu yuko dunia mzima, anafanya kazi hapa na pale kwa wakati mmoja. Hallelujah. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni sisi tujue wakati huu ambao tunaoishi tutakaa vipi na Mungu. Hallelujah. Tutakaa vipi na huyu Roho Mtakatifu wa Mungu, kwa sababu nikishampata, akishakwisha jifunua katika maisha yangu, anataka kufanya nini na mimi? Praise the name of the living God. Hallelujah. Nisome hilo andiko. 1 Corinthians chapter number 2 from verses 10.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
So see, the Holy Spirit of God anatafuta mpaka yale mambo yaliyo katika siri ya Baba. Anajitokeza kwetu, anajifunua kwetu, anatufunulia Mungu anataka nini na anafanya nini na anapanga nini. Bwana Yesu asifiwe sana. So you can imagine, ni kama saa hizi ama wakati kama huu, mtu ambaye anakaa, mtu wako wa karibu sana, tuseme kama sasa mke wangu ni wa karibu na mimi sana, sijui kama pengine kuna siri ambayo hajui, anajua mengi kunihusu. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo kama kuna mambo unaweza kutaka kujua yangu sana, yule mtu anaweza kukuambia kitu cha ndani sana ni yeye. Na kuna mambo ninaweza kusikia ulizungumza nikuambie, hiyo kilemi umezungumza, hiyo lazima niwe ni mke wangu alikuambia. Haukutoa mahali pengine. Na ndio hata Yesu wakati Yesu alipouliza Petero, Petero, watu huko wanasema mimi ni nani? Mitume. Wakasema wengine wanasema Elijah, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Lakini Petro akamwambia, na nyinyi mnasema mimi nani? Petro akasema wewe ni mwana wa Mungu aliye. Yesu alimwambia Petero, si nguvu za damu na nyama zimekufunulia, ni Roho Mtakatifu. Praise the name of the living God. Kwa sababu hizo siri ziko ndani sana kupata kujua mambo ya Mungu. Na sisi tunaishi hizo nyakati za Roho ambaye anayafunua mambo yaliyo katika siri, na anakutana nasi, anakuja anatuletea. Lakini tunapuuza kipindi hiki na wakati huu ambao tunaoishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Bas. Mfano sasa najaribu kuelezea Paulo. Sisi tunaweza kosa kuwa tunakufahamu, lakini roho iliyo ndani yako inajua jinsi ambavyo ulivyo. Roho iliyo ndani yako inajua. Ukitudanganya inajulikana, ukiongea ukweli inajulikana. Yale ulifanya hata ambayo ulisema utakufa nayo, roho yako inajua. So hivyo hivyo ndivyo nataka tuelewe kwamba tunaishi kipindi ambacho ni cha nguvu sana, ya kwamba huyu Roho Mtakatifu wa Mungu, ijapokuwa tunapuuza na kuona ni kama ni jambo tu la kawaida, ya kwamba yeye ako na Baba na anafunua na anatutolea mambo ya siri ya Baba. Ndukariganirwo. Ilifika wakati hata Yesu baada ya kukaa na mitume aliwaambia kwamba mambo haya nimewaonyesha leo, msiambie mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu wa Mungu anayafunua mpaka hayo ambayo yako ndani sana na yaliyo katika siri, na huyo Roho ndiye anakaa ndani yetu. This encounter with the Holy Spirit is so powerful. Hallelujah. Praise the name of the living God.
12. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Sikia. Kuna mambo tumewekewa katika siri. Kuna mambo ambayo yamefichwa, na tunapokutana na huyu Roho anayaweka wazi kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Na ndio maana wengine hapa mnakaa mko na maufunuo. Mungu aliwakufunulia jambo fulani ambalo liko katika siri, hata pengine hakuna mtu ambaye alikuwa anajua jambo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. And when you walk with this encounter with the Holy Spirit, ukimfanya rafiki, ukimfanya wa karibu na wewe, ni kama uko Superman. Wewe si mtu wa kawaida tena. Mambo yote yanakuwa rahisi. Na ndio maana watu wengine wanaweza kupitia mambo na iwangamize, iwashinde, lakini kwa sababu wewe uko na msaidizi, uko na Mungu anayekaa ndani yako kupitia Roho, inakuwa rahisi. So this is a dimension ambao Mungu anatumia kujidhihirisha na kujifunua katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Don't take it easy. Don't take it just casually. Kujazwa Roho. Wale ambao mnaangushangwa na nguvu za Roho Mtakatifu wa Mungu, my friend, don't take it just hivyo tu. Hiyo kutembelewa ni wengi sana huwa natamani, lakini hawajawahi pata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And this is what changed Paul, Saul to Paul. Wakati alikutana Yesu, Roho Mtakatifu wa Mungu akamshughulikia. Kutoka hapo akabadilishwa akawa mtu mwingine. Mtu anaitwa Saul the King alibadilishwa na Roho mpaka akaongea kwa ndimi. Huyu Roho alimbadilisha mtu alikuwa anajua kukaa na baba yake na kufuga mapunda na ng'ombe na farasi.
Huyu mtu akabadilishwa akafanywa mfalme. This is the same power of the anointing, the power of the Holy Spirit ambayo ilikuwa juu ya Daudi, mtu ka kijana kadogo kanafuga mifugo ya baba yake. Hii anointing, Roho Mtakatifu wa Mungu alipokuja juu yake, alibadilishwa na akafanywa kuwa mtu mwingine. He was made to be a king. So the anointing, when you encounter with God and that the power of the Holy Spirit, nafaa kubadilisha maisha yako milele. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So don't despise. Na kama kuna kitu Mkristo kila mmoja tunahitaji kutamani, it is this encounter with the Holy Spirit. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I go to the sixth point, the encounter. God encounters with us through the written word. Neno hili la Mungu. Ni watu wengi sana husoma neno la Mungu lakini hawajui, na ukimuuliza hiyo umesoma neno ni nini umesoma, hawaelewangi neno. Na niseme neno la Mungu limefichwa. Neno hili unaweza ukalisoma ikawa ni hadithi, lakini unaweza ukalisoma na likabadilisha maisha yako. Nimekuja kuelewa ya kwamba watu wengi ambao wanaofanya sheria huwa wanasoma Biblia vizuri sana. Wanasheria wengi wamesoma Biblia sana. Unasikia mpaka saa hizi wanaikuti kila mahali. Wamesoma Biblia vizuri, wanasoma Biblia sheria. Lakini unaweza kuwa na vile ambavyo anavyoitumia ni njia tofauti. Neno hili limefichwa, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kunao watu hulisoma na hawaelewi na hawajui hilo neno limesema nini. Lakini neno hili ukikutana nalo, kwa sababu ni Yesu mwenyewe. And that's why the Bible says in the book of John chapter number 16, about tusoma from verses 13. Inasema ya kwamba the Spirit of God will reveal all the truth. The truth is Jesus himself, because this is the word. My friend, neno hili liko na uwezo wa kubadilisha. Siku moja nilikuwa mgonjwa, kuna mambo ilikuwa imenisumbua, nikawa mgonjwa. Na wakati nilikuwa mgonjwa, wakati huo mimi sikusikia, hakuna mtu, sikupata mtu wa kuniombea. Kile nilipatana nacho usiku, mimi nilisikia neno limekuwa quoted in the book of Philippians chapter number 4. Hilo ndio mimi nilisikia na nilikani just a word. Nilikuwa naishi kwa madawa. Hata wakati mwingine ninahubiri nikilemewa, ninaambia watu simameni, tuingie kwa sifa, ninachomoka, ninaingia kwa ofisi, nakunywa dawa, ninarudi. Na ilikuwa ni kwa muda. Nikawa na insomnia, sipati usingizi, silali usiku mzima. Nilisikia tu neno. Just a word was spoken that I should not be anxious of anything. I should not be anxious of anything. Nisijisumbue, nisijitaabishe kama kweli namwamini Mungu. And that night, vile nilitoka kwa kitanda nikaanguka na nikaponywa, mpaka wa leo hakuna kitu sikuli. It was I am encountered with the word. Just a spoken word. Just the word of God. Let me take you through just a verse in the book of Acts chapter number 8. Sitasoma yote, lakini kuna kitu nataka tuelewe hapo. The book of Acts chapter number 8 verses 26. Neno hili prayer free, na ndipo ya kwamba unaposoma Biblia usisome tu kwa kama habari, kama hadithi. Take time to pray. Na ndio maana Mungu mtu anaitwa Musa alimwambia Yoshua that he should meditate on this word day and night. Neno hili liko na uwezo wa kukubadilisha. If you encounter with, you can encounter with God through this word. And that's why we preach. Because this word has changed maisha ya wengi. Hallelujah. Lakini wengi Biblia hatusomi. Biblia, na siku hizi mambo imekuwa Digital imebadilika sana. Unaweza ukaweka simu tu, ukaweka unataka kusoma chapter fulani, unaweza ukaweka kwa simu na uisikize hiyo chapter and you meditate on it. Unasomewa na unaisikiza. Unaweza ukasoma Biblia popote pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumekuwa na uzembe wa Kristo, tumekuwa na uzembe wa kusoma neno. Utasikia walimu wanaambiwa kwamba mlete watoto kanisani mapema wafundishwe. Utasikia wazazi ama watu wakilalamika ati sijui kuna baridi. Shuleni wanaendaga saa 12 na saa 1 na sisikiage mkicomplain. Na ni Sunday tu naambiwa lete mtoto mapema. Sunday ndio na complain nasema ai kuna heho. Kwani ni Sunday kuna kuwaga na baridi? Lakini kutoka Monday mpaka Friday mtoto anaenda shule na hujai complain. Wale ndugu zetu wa pande ile ingine, mtoto ni lazima apitishiwe madrasa. Sijui kama kuna mtu jai kuwa amekuwa katika upande huu Muislamu hapa. Hatuna. Waulize, watakuelezea. Lazima. Mtoto mpaka saa hizi atakuambia Quran kutoka mtotoni. Sisi wa Kristo, mtoto ang'ang'ana hata kumjua Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bila kujua ya kwamba ni kupitia neno hili linaweza kubadilisha. Unakutana na Mungu kupitia neno hili. Nisomea maandiko Acts chapter number 8 verses 26.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 26. Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa. 27. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kushi, towashi, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kushi, aliyekuwa juu ya hazina yake yote, naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu. 28. Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya. Roho akamwambia Filipo, songea karibu na gari hili ukashikamane nalo. Basi Filipo akaenda mbio, akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya. Akanena, je, samahani. Basi Filipo akaenda mbio akamsikia akisoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea haya unayosoma? Akasema, nitawezaje kuelewa mtu asiponiongoza? Akamsihi Filipo apande na kuketi pamoja naye. Na fungu la maandiko lilikuwa akilisoma ni hili: aliongozwa kwenda machinjoni kama kondoo, na kama vile mwanakondoo alivyo kimya mbele yake amkatae manyoya, vivyo hivyo yeye naye hafunui kinywa chake. Katika kujidhili kwake hukumu yake iliondolewa. Na ni nani atakayeeleza kizazi chake?
Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka tuelewe hapa. Kuna mtu mmoja alikuwa anasoma Biblia katika kitabu cha Isaia. Alikuwa ni Muethiopia na alikuwa mtu mkubwa mwenye mamlaka. Alikuwa ameaminiwa utajiri wa mke wa mfalme. Ijapokuwa huyu mtu alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu, akawa akitoka Yerusalemu akirudi kwao katika taifa lao, akielekea Gaza. Maandiko inasema vizuri, akawa akisoma haya maandiko, lakini Roho Mtakatifu wa Mungu akamzungumzia Filipo, akamwambia kimbia katika hii njia ya kuelekea Yerusalemu kwa Gaza. Na Filipo akafanya vile, akakimbia, akapata huyu Myunaki akisoma hayo maandiko, lakini haelewi hii maandiko inazungumza kuhusu nini. Na Filipo akamuuliza, hayo maandiko unayoyasoma unajua maana yake? Akasema, ninawezaje kujua kama bila kuelezewa? So alipopatiwa ufunuo wa maneno haya, jinsi ambavyo Yesu alivyokufa, kasulubishwa ili ya kwamba tuweze kukombolewa na kusamehewa dhambi, akinyire handu ugithoma maandiko macio kirikia. Alisema hivi, maji iko hapa na mimi niko hapa na wewe Filipo uko hapa, kwa nini sinibatizwe?
Wakati tu alipata ufunuo wa neno hilo, Filipo alipomhubiria kuhusu Yesu, na ni neno alilokuwa akilisoma, lakini hakuwa anajua maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Majawabu mengine mnayotafuta ati ya kwamba sijui natafuta wapi na wapi, yako tu katika neno la Mungu. Ndio maandiko inasema kwamba mwanadamu haishi tu kwa mkate, bali huishi kupitia neno lote litokalo nje ya kinywa chake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi tunatafuta majawabu katika mambo mengi sana, lakini kwambie Mungu yuko hapa tu katika hili neno. Prayerfully with the Holy Spirit, this word has a power to change your life. You can encounter with God through his word. And these days God is speaking to us. Mjue hili neno kitambo, nyakati za akina mitume na wakati ambapo akina Saulo na akina wakati wa Musa. Hii Biblia haiko inapatikana kila mahali. Si saa hizi ati kwamba unaweza ukainunua popote pale, in bookshop, mahali popote unaweza ukaipata. Hii Biblia haiko inapatikana. Ilikuwa inafungiwa mahali under lock na kulindwa, sheria ya Musa. Lakini saa hizi iko wazi kila mahali, ili ya kwamba sisi tuweze kumjua Mungu kupitia neno hili. Hili ambalo wengine tukienda mbinguni, watu kama akina, hao mitume watatuhukumu, watatuuliza, nyinyi mlikuwa na Biblia, mnahubiri, mliruhusiwa mhubiri. Taifa lenu la Kenya lilikuwa na uhuru wa kuhubiri. Ukiuliza wangapi hapa mmehubiria mtu, hata jirani yako ama mzazi wako ama mrafiki, hakuna. Watatuhukumu, watatuuliza, you had everything. Mlikuwa na uhuru wa kuabudu usiku ama mchana. Ulikuwa na nafasi ya kusoma Biblia. Ndiũĩ kĩrĩa tũkarũgamia mbere ya Ngai. Sijui tutasimamisha nini. Watatuuliza, sisi tulikaa na manabii mmoja katika taifa. Nyinyi mlikuwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kila wakati. Mlikuwa na Biblia kila wakati. Mlikuwa na watumishi kila mahali. Mlisikiza neno la Mungu. Ungependa kusikiza kwa simu, ungependa kusikiza kwa TV, ungesikiza kila wakati na mara popote pale. Ili nyakati zao ilikuwa upatikane ukihubiri Yesu ni kifo. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nyakati zile ambazo tunazoziishi, kuna mambo ambayo hatutaweza kusimamisha mbele za Mungu. We have everything. We are living in the dispensation of grace. The Holy Spirit, the Word is with us. Praise the name of the living God. Hallelujah. But mioyo yetu ndio inayozuilia kukutana kwetu na Mungu. Hatujui nyakati na masaa yetu ya kutembelewa ni haya. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Ningependa ujiulize hili jambo. Kama Mungu amefungua huu mlango nikutane na yeye kupitia neno lake, what am I doing with his word? Na let me tell you wapendwa, hata mimi kuna wakati hata baada ya kuokoka hivi na nikajua kwamba neno la Mungu huwa limefichwa sana. Nilikuwa nasoma Biblia na ukiniuliza nimesoma nini sikumbuki na sielewi, hakika sielewi. Sikuwa ninaelewa. Singekuja nikuambie na nilielewa hili neno lilikuwa linasema hivi. Lakini prayerfully niambia Mungu, make me understand your word. Hili neno limefichwa. Hili neno limefichwa wapendwa. Keti Musa, Kiremi. Hili neno wapendwa limefichwa. Na unless uchukue hii Biblia umwambie Mungu, niongoze kulijua hili neno. Nipe Roho wako Mtakatifu anifunulie ukweli. That I may understand the word, that I may know you. Itakuwa ngumu mpendwa. Na hili neno ndilo linaloileta imani katika maisha ya mtu. Hallelujah. This is the same, same word inayokuletea imani, na imani hiyo ndio inayohitaji kushinda shetani, kufanikiwa katika maisha, kutembea katika safari hii ya wokovu. Is the same, same word. Praise the name of the living God. Nisome Acts 2, Acts 2 verses 37.
Acts 2 verses 37.
Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 37 inasema hivi: Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
38.
38 inasema,
Ni sawa, nimesoma ndio mstari umesoma sawa. So hii ni wakati ambapo Petro amejazwa Roho na watu wengine wamekuja wakapata kina Petro wamejazwa Roho Mtakatifu na mitume na watu wengi ambao walikuwa wametoka wa mataifa wamejazwa Roho. Na akaa Petro akielezea kuhusu mambo ya Roho na jinsi ambavyo Yesu alivyokufa na akafufuka. Maandiko inasema hawa watu waliposikia habari hii walisikia ni kama wamekata. Ya Kizungu inasema, NIV inasema hivi. Inasema now when they heard this they were pricked in their heart and said unto Peter to the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? Waliposikia neno hili liliwakata. Walisikia ni kama wamedungwa na hilo neno ambalo Peter alizungumza. Wakauliza Petero na mitume waliokuwa pamoja, na kauliza, tutafanya nini sisi na ili tuweze kujazwa Roho? Only spoken word. Neno tu limehubiriwa lilikuwa na nguvu, likasababisha watu hawa wabadilike. Na ndio maana huwa tunahubiri ili hili neno liweze kukukata, liweze kukuguza mahali, maana ni Mungu, ni Roho Mtakatifu wa Mungu, ni Mungu mwenyewe anafanya kazi. Maandiko yanasema kwamba the Spirit of God that convicts the world of their sin. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu hushawishi huo mkato, huo kudungwa huko unakosikiaga. Wengine mnasemaga pastor ni latini, ama mtu hubiri fulani ni latini, ni mimi anakata, ni mimi anahubiri. Bila kujua, unafaa kujiuliza kama hawa watu waliouliza Peter, nifanye nini? What do I do? Lakini unatokaga pale ukinungunika, pastor alikuwa ananihubiri, mtu fulani ni kunihubiri, alikuwa ananihubiri. You need to ask yourself, ikiwa lilikudunga na pengine hata sikujua kile unachopitia, unahitaji kujiuliza, Roho wa Mungu anataka nifanye nini? Ndoke ujulie, sikuja ulize huyo mhubiri, what am I supposed to do? What do I do that this word will work in my life? Because it's God revealing himself to you. Praise the name of the living God. That is an encounter with God. Wengi mnakutananga na Mungu katika hiyo njia, lakini mnaishi kuhukumu wengine. Ni neno lilihubiriwa likujenga, ni neno lilikuwa nahubiriwa, niwe Mungu alikuwa anazungumza, niwe Mungu alikuwa ameona. Lakini ukaanza kuwa na ile malalamiko. Niko hujagio. Sijui amesikia habari zangu ndio maana anaongea maneno yote. Lakini ulikuwa unafaa kujiuliza, hili neno linafaa kunifanyia nini? Nafaa kufanya nini? Kwa sababu Mungu amekutana na mimi kupitia neno. Haleluya. Huyu Myunaki aliposikia hili neno alisema, de haha, maji iko hapa. Filipo uko hapa. Si niwe ya kwa maji, nini nitanizuilia? When he came to know the truth, you need to ask yourself, when I encounter with God through the word. Kwa sababu kuna mtu mmoja niliona aliniambia kwamba ati akiamka asubuhi akitaka kujua Mungu anataka kusema naye, anashikaga Biblia hivi, anaifinya vizuri. Kisha anashika Biblia hivi, anafunga macho. Nafanya hivyo. Mahali verse chapter itafunguka, hapo ndipo Mungu ananizungumzia. Nikamwambia, na ile siku utafungua mahali ambapo Judas alijinyonga, utachukua kamba ujinyonge. My friend, unaweza kupatana na mahali ambapo Saulo alilalia upanga. Utachukua upanga ujikate. Bwana Yesu asifiwe. That's why we need to read this word prayerfully and surrendering to it, ya kwamba kile ambacho Mungu ananizungumzia kupitia hili neno niko tayari kubadilika. Tia gucagura verse iria wendete. Unatafuta zile verses na kutiaga tu moyo. Tafuta zile verses zinakukemea. Mwacha Mungu akuzungumzie katika kukemea, kwa sababu neno hili linafaa katika kukufundisha, katika kukemea, katika kurekebisha, katika kuelekeza, linafaa.
Jiulize tu, ninafaa kufanya nini hili neno linifanyie kazi katika maisha yetu. Kile kinazuilia wengi neno la Mungu ama kukutana na Mungu katika neno lake ni kwa sababu mioyo yetu iko migumu. Neno linahubiriwa ukasema, ah, ucio ni Wanjiru urarĩrĩria ũhoro wake. Hilo ni la Wanjiru, hilo ni la Kamau, hilo ni la fulani, hilo ni la fulani. Wewe kazi yako ni neno likikuja unarushia wengine, but God is encountering with you through his word. Lakini wewe unalishare Lasimiu, Kelemi, Gerard, Lene, unalirushia watu pasipo na kujiuliza what God is speaking to me now and what am I supposed to do now. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kuna wakati nilikuwaga hata mimi hivyo, nilikuwa naangalia kanisani, pastor, hapa pastor, hapa kuna watu wanalenga. Bila kujua mimi Mungu anataka kunizungumzia, lakini nimelirushia fulani, watu fulani ndio wanatengenezwa. Ati ni Mungu anatengeneza watu fulani. Lakini kumbe Mungu ndiye anatengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Hallelujah. Nataka uwe na njaa ya Kristo na kumpenda Mungu, na kwamba anaweza kujitokeza kwako kwa njia yote ile. Anaweza kuja kwa ndoto. Kuna wengine mnaambia Mungu akuzungumzie tu kwa ndoto. Mungu anataka kuzungumzia kupitia neno lake. Kuna wengine mnataka Mungu mkutane na yeye, unamwambia nikutane na wewe uso kwa uso ulivyokutana na Musa. Mungu anakuambia sitakutana na wewe kwa njia hiyo, nitakutana na wewe kwa Roho wako, kwa Roho wake Mtakatifu. Kuna wengine mnataka kuenda mbinguni kama vile Paulo unasemaga getikia ni kule Ngai wakati nitapelekwa mbinguni mbingu ya tatu kama vile Paulo ulivyompeleka. Sasa uko tayari kukufa siku 7 ama 3? Kwa wale ambao mimi nimesikia wamepelekwa mbinguni walitoka hapa. Kuna apostle mmoja nilikuwa nimekaribisha hapa, alikuwa amekufa sijui siku ngapi na akapelekwa mbinguni. Tulikuwa naye hapa Nanyuki mpaka mwili ulikuwa umeoza. Alienda kuombewa na Archbishop. Anasemanga kwa alama ya mkono yake kuna mahali ambapo Archbishop alimfunya nyama ikatokana kwa sababu alikuwa anaoza. Mpaka hiyo alama hajaisahau, iko kwa mkono. Alipelekwa mbinguni lakini alikufa, alikuwa amekufa siku kadhaa. Sasa wangapi mnataka kukufa mpelekwe? Unajua hauna hakika kama utarudi. We, ile kandige kugerereo njira. Mimi nataka nikutane na Mungu kwa roho wake na kwa ile jamii ya kukufa kwanza nipeleke nikuje. Unasikia hata yeye Paulo mwenyewe anasema kwamba kama alienda kwa mwili ama alienda kwa roho, yeye hajui. Ile kitu ambacho alijua, alienda mbingu ya tatu. Na hizo siku ambayo hakuwa anajielewa, Paulo alikuwa amepigwa na mawe mpaka mawe ikamtengeneza kamlima. Sasa wewe unataka kukutana na Mungu na njia gani? Nani wangapi wanataka kwenda mbinguni na warudi? Si unaona hamutaki? Ona nini ndingienda hiyo njĩra. Wacha nikutane na yeye kwa njia hizi zingine. Ya kukufa kwanza alafu niende, ndahota guthie njĩra auka. Hakuna haja ya kurudi. Na sijamaliza kazi. Eh? Lakini akitaka tamwambia tu acha tuende. Kuna mmoja alipelekwa mbinguni, alikuwa anatembezwa akakatalia huko. Akaambiwa gutiri. Arora mwili, anaona mwili ulikuwa karibu ni kuoza, ulikuwa unaoza. Akasema niĩ ndiracoka haria. Acokirio kia hinya. Rudi, hujamaliza kazi. Sasa wengine wetu tunaweza kwenda tufike mbinguni tukatalie huko. Na Mungu anataka kujionyesha kupitia yeye kwako kwa njia tofauti ya roho, neno la Mungu. Nimezungumza haya mambo ya tatu, ya saba sijazungumza, lakini nitakuja kuizungumza wakati Mungu atanipa nafasi. Praise the name of the living God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wenu mmekutana na Mungu. I want you to understand. You have encountered with God. Umekutana na Mungu. Niwe haukujua umetembelewa. That was what I wanted you to understand. Umekutana na Mungu, amejitokeza kwako, amejifunua kwako, lakini haukujua. Aidha alitumana neno juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini haukujua hiyo ndio masaa yako ya kutembelewa. Kuna siku moja nilitumwa kwa mtu mmoja. Ndidatumwo muno, nditumagwo muno, lakini hiyo siku mimi nilitumwa kwa dada mmoja. Na ilikuwa mimi nilizungumziwa katika maono.
Nikaletewa yeye, nikaonyeshwa akiwa upande mwingine wa fence. Mimi niko upande huu wa fence, ilikuwa ni fence, ninamuona akiwa upande ule mwingine. Nikaambiwa, nikaona nikimpoint na kidole, nikaambiwa ni onyo. Nikamwambia, sauti ambayo ilikuwa inaniambia ikaniambia nimwambie ya kwamba huyo mwanaume ambaye ako naye atamletea msiba kwa nyumba yake. Nasikia ni kwa ndoto. Mimi huyo dada, mimi nilienda kwake nikamwambia vizuri, na ni mtu mzee kuniliko, na mimi sikuwa najua na wako na uhusiano na nani. Mimi nikaenda kwake na nikamwambia fulani, mimi niliona katika ndoto na niko bado mchanga wa kiroho. Nikamwambia mimi katika ndoto nimeona nikiambiwa umesimama upande ule mwingine wa ukuta na mimi niko upande huu mwingine. Nikaona nikikupoint nikikuambia ya kwamba huyo mwanaume ambaye uko naye atakuletea msiba kwako. Mimi sikuwa najua ni nani. Huyo dada Mbegira nipuuza na akaachana na akaendelea. Siku moja akatoka kwake nyumbani, yule mwanaume akawa kwake nyumbani. Sijui walifanyana nini. Huyu mwanaume akajua nitalipisha kizazi kwa huyu mama. Aliamka asubuhi akapiga mtoto wake chuma ya kichwa na akapotea. Dada akaenda kurudi, akakuta mtoto ko pale na amesirai. Sasa ni kuanza kukimbizana na kupeleka mtoto wapi? Hospitali. Ndio huyo mtoto alipona baada ya muda na baada ya maumivu mengi sana. Huyo mwanaume bado baadaye kidogo hakukaa sana, akatai msichana fulani njia mahali watu walikuwa wanavuka kwa mto kwa barabara ya msituni. Akashika msichana akarip na akamkata tumbo na akamuua. Huyo mwanaume aliuliwa na watu wa kijiji. Walienda wakamtafuta wakamuua. Huyu binti hakunisikia. Wengine wenu mumetumaniwa, these are different encounters that God uses kukutana na mtu ujue ni yeye, lakini watu hupuuza. Praise the name of the living God. Wengine wenu mmepokea maonyo tofauti tofauti. Kuna siku moja tulikuwa tumepanga na mke wangu kuenda harusi mahali fulani. Nilikuwa nimepatiwa gari na mtu. Sikuwa na gari wakati huo, na nikapanga watu kadhaa. Huo usiku ili tutoke, ili tuende, nikaota ndoto gari ikiwa imechomoka mguu upande, taya upande wa left, alafu imeingia kwenye bonde na imeanguka huko. Asubuhi nilipoamka nikaambia mke wangu, ai, hii safari haiko sawa. Hii safari haiko sawa. Mimi nikacancel hiyo safari, mimi sikuenda hiyo safari. Nikasema acha niende nione hii gari, nikaipeleka garage. Mwenyewe akaniruhusu nipeleke. Nikapeleka gari garage. Kwenda kuangaliwa disc, unajua disc ya gari ilikuwa imepasuka, imecrack kabisa. Imepasuka. Kwa hivyo ningeenda either nishike brake kama ikihit ile kitu ingefanya ni. Na ni ule tu upande nilikuwa nimeona upande wangu wa left. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hukutana na wewe kwa njia tofauti. Maybe vile unavyotaka Mungu akutane naye, hatakutana na wewe kwa hiyo njia, hatakutana na wewe kwa njia tofauti. Wengine wenu mmekutana na Mungu kwa roho, mmekutana na Mungu kwa ndoto, mmekutana na Mungu amejidhihirisha pengine kwa ino, Mungu mmekutana na yeye. But you just took it lightly. Na Mungu anapokuzungumzia, anapojitokeza kwako, ukimupuuza, hatakuja mpaka wakati utakapotii la kwanza alilokupatia ufanye. Haleluya. Na ndipo wengi unaweza kupata, nilikutana na nilikuwa natembea na Mungu, lakini Mungu ilifika mahali alikanyamaza. Saulo alikuwa anatembea na Mungu, alikuwa anasikia sauti ya Mungu, ikafika mahali alipoasi, wakati alizoea Mungu. Maandiko inasema kwamba alijaribu kutafuta njia zote, ilibidi aende kwa mwanamke ambaye alikuwa anatumia roho za uchawi, roho ya divination, ili ajue Mungu anataka nini, kwa sababu Mungu alimnyamazia. When God speaks to you and you don't obey, he goes silent until you obey his voice.
And when he was speaking to you, alikuwa amekusudia mazuri juu ya maisha yako. Na hivyo ni maandiko yanavyosema, Mungu anatuwazia mawazo ya mema kila wakati. For the plans and the thoughts I have for you, says the Lord, is plans to do you good and to prosper you. Those are the plans that God he has for you. When he is speaking to you, that's the plan that he has for you. That's why he is revealing himself in your life. Mchana wa leo, nataka kuomba na mtu siku hii ya leo ambaye ananisikiza na ambaye uko mahali hapa, kwa sababu najua kuna watu Mungu amejidhihirisha kwenu, lakini ulipoteza nafasi nzuri ya maisha. Bwana anataka kurejesha uhusiano huu. Mungu hajakushukia. Mungu ako na kusudi. Mungu ako na bado na mpango. There is another chance. Samson alijua, alikutana na Mungu na alijua Mungu, lakini alipokosa kutii Mungu ilikuwa hali ngumu sana kwake, ilimgharimu sana. Kuna watu mko hapa, Bwana anazungumza na nyinyi siku ya leo. Haleluya. Na Mungu anataka kutembea na wewe. Kuna watu uko hapa haujaokoka, ningependa kuomba na wewe wokovu. Uko hapa ulirudi nyuma, Bwana anataka kurejesha, anazungumza na wewe siku ya leo. Uko hapa, Mungu alikuahidi mambo makubwa, lakini haijatimia. Ni kama unaonekana kwamba Mungu alibadilisha mawazo yake. Hapana. Ningependa tu niombe na msikizaji na mtazamaji wetu mchana wa leo kwa jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ambaye ametusikiza mchana wa leo katika runinga na kupitia mitandao ya Facebook na YouTube TV ya Gospel Voice TV. Na kabidhi mikononi mwako masaa haya. Mungu mtakatifu, badilisha maisha ya watu hawa, maana wakati wote ulitembelea mwanadamu, kusudi lako ilikuwa akujue na ubadilishe maisha yake. Nami naomba ubadilishe maisha yao, yabariki maisha yao. Ninaomba Mtakatifu, kuanzia sasa wakujue, wakupende, wakawa na hamu na kiu na njaa ya kukupenda na kukutafuta katika jina la Yesu. Ninawabariki kwa jina la Baba, la Mwana na la Mtakatifu wa Mungu. Naomba na kushukuru. Amen. Naomba nami niweze kuomba na